Wallahi, itakuwaje siku ya siku, siku ambaye malakal maut atakapoipasua mawingu akawa anakuja rasmi kwa sababu yako wewe. Ushawahi kukumbuka hata siku moja hali yangu itakuwaje? Mimi nitakuwa niko tayari ama bado? Nitakuwa nimeshatubia ama bado? Nitakuwa ndani ya taa ama nitakuwa ndani ya maasi? La haula wala quwwata illa billah idha udkhilna quburana ma'a amalina. Itakuwaje siku ya siku, siku ambaye Waislamu watakaponibeba kwenye jeneza wananipeleka makaburini? Mimi nitakapozikwa, hii kaburi itakuwa ni chumba moja katika vyumba peponi au itakuwa ni shimo moja katika mashimo ya motoni? Haya ndio maswali ambayo Muislamu anafaa kujiuliza kila wakati. Ndio Saidina Umar akasema, kafa bilmauti waidhan, inatosha mauti kuwa ni mawaidha. Haya maneno yote ambayo tunayaongea mengine ilikuwa hapana haja lau watu wangelizingatia haya kwamba iko siku mimi na wewe itafika nafasi yetu. Ndio Saidina Umar anasema kila siku mnasikia fulani amekufa, fulani amekufa, fulani amekufa, leo amekufa mzee Hassan, lakini iko siku mtakuja kusikia Saidina Umar amekufa, na iko siku utakuja kutajwa jina yako wewe. Wewe ndo ambao utakayekuwa unatajwa mtaani kwamba fulani ameondoka, tuneni tukatoe pole, tutamzika vipi, tutamwandaa namna gani maiti yake. Haya ndo mambo ambayo kila mmoja wetu anatakana ajiandae kwa ajili yake. Na hii mauti haina sababu maalum, usije ukahadaika labda mpaka uwe mgonjwa ama upate ajali, hali yoyote ile. Kuna wangapi leo wamekufa katika hali nzuri tu, hata si wagonjwa. Mjomba yangu mimi alikufa kwenye kitanda akiwa amelala sasa za usiku, malakal maut anamngojea kwenye kitanda, yeye mwenyewe hana habari. Haina sababu maalum wala haina wakati maalum.